Welcome back na hii ni DADAZ ya EastAfricaTV. Asante sana kwa kutuangalia, lakini subiri nikwambie tuko hapa kwa hisani kubwa kabisa ya Omo. Omo ina nguvu mara 10 zaidi ya sabuni ya kawaida. Nguvu mara 10 inafanya nini? Yaani sabuni 10 ziweke 10, alafu nguvu yake 10 ndo Omo hii moja. Sasa hapo yani hapo hautumii sabuni nyingi kufua nguo zako nyingi, yani sabuni kidogo, nguo rundo, halafu hufui sana. Yani unafanya tu chi, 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 tayari, kwa sababu ina nguvu mara 10 zaidi ya sabuni nyingine. Alafu ukishafua ukianua, yani taste, yani ile fabric ile inakuwa laini sana, kwa sababu Omo ina softener ndani ya kulainisha nguo yako. Alafu Omo ya gramu 40 sasa hivi inauzwa kwa shilingi 350 tu, na hiyo gramu 40 unaweza kufua rundo kubwa sana la nguo kwa shilingi 350 tu ya Kitanzania. Omo yani ina nguvu mara 10 zaidi thamani ya pesa yako. Tulikuwa tunaongelea kuhusiana na kipi bora, mwanamke ambaye ana umri mkubwa kutembea na mwanaume mdogo, au mwanamke ambaye ana umri mdogo kutembea na mwanaume mkubwa. Sasa kuna watu wametumia maoni kupitia Instagram kuhusiana na suala hili. Nataka nisome. Huyu mtu anaitwa Princess Mashauzi Originally. Anasema jamani, kuolewa na mtu alionizidi umri mimi fresh tu, ili mradi awe ana vijisenti vyake, ninapata kila kitu. Kama haniridhishi natafuta kibenteni changu, kinaniridhisha narudi home mkavu, kama sio mimi.
Haya sasa.
Yale yale.
Yale uliyosema yale.
Aliyosema.
Unaona mambo haya?
Hatari sana. Maoni yako kupitia Facebook na kupitia Instagram, pia unaweza ukatupigia simu. Sasa tuna kipengele chetu cha pili ambacho tunaongea, je, unaweza ukamtoa? Sawa. Je, unaweza ukamtoa ndugu yako kafara ili upate mafanikio? Hicho ndio ambacho tunaongea.
Hilo nalo neno. Mimi binafsi Boki siwezi kufanya hiyo dhambi ya kumtoa mtu duniani kumtanguliza kabla ya muda wake, ukamweke nyuma mlango au ukamweke kwenye kinu kwa sababu ya kutaka utajiri. Unafanya kazi ya kumlisha unga tena majivu. Maana tunaonaga kwenye filamu za kibongo mzee watu wasije akastuka, huyu ni mambo haya anatoa wapi?
Na za Kinigeria, za Kinigeria.
Na za Kinigeria.
Naonaga tu filamu za kichawi, mimi napenda kuangalia. Kwa hiyo msemo kasema, huyu mambo haya anatoa wapi huyu? Naonaga. Watu mtu anawekwa kwenye ungo eti kisa anataka utajiri. Mtu anamuua mamake mzazi, mtu anamuua mkewe, ushanielewa? Anakaa dukani ndondocha anaanza kuhesabu hela zile. Haya mambo mbona hii ni kufuru? Inakuwaje mtu kama kutafuta tafuta kwa jasho lako, kama Mwenyezi Mungu amekujalia riziki utapata kwa njia halali, lakini sio unafikia hatua kutaka kumtoa ndugu yako wa damu kisa kwa sababu ya nani? Unaenda kwa mganga unaambia tazama hapa kwenye maji, choma hapa, unachoma hadi sura ya mama, unaanza kulia tena miele na kuangukia, mwisho wa siku kuja huku msiba.
Ya mali.
Hata hiyo zero inakusuta. Nafsi inakusuta kwa sababu gani? Unajijua kabisa huyu mama hapa ngoma maji hapa, mama yangu yuko chini ya uvungu wa kitanda changu, ila watu wanaenda kuzika gogo kule au mgomba ndizi. Tuna stori za zamani tunaambiwa. Inakuwaje binadamu mpaka inafikia hatua hiyo? Kinachotakiwa tubadilike, tufanye kazi kwa nguvu. Tatizo mawazo yetu finyi, tunawaza tu hapa, tunawaza mambo ya shortcut, shortcut. Hatutakiwi kuangalia shortcut. Lazima hakikisha kwamba unapanga mikakati yako vizuri, unajipangilia kuanzia asubuhi, mimi kazi yangu nizifanyeje, nitafute riski gani, sina elimu nitafute biashara gani, nina nguvu zangu biashara mtaji sina, kwa nini sibebe zege? Mwisho wa siku utafanikiwa tu kwa njia halali, lakini sio kumtoa mtu kafara kwa ajili ya kupata utajiri. Hii ni haramu mutlak kabisa.
Sarah, umeshawahi kusikia lakini hizo story kwamba watu wanaongea huyu alimweka pale, sijui amemweka mama yake mzazi pale, au huyu amemweka? Sisi hatuamini mambo hayo ya kishirikina, lakini ni story ambazo tunasikia mtaani na tunauliza tu watu kama mtu you are capable of that, kama unaweza ukamweka ndugu yako kabisa, unajua ukamtoa kafara hivyo, ili tu umeambiwa kwamba hapo utapata mali nyingi.
Kutokea katika familia yangu au katika mazingira nilokuwa au nini, sijawahi kushuhudia. Lakini ni kitu ambacho kipo na kitu ambacho kinaongelewa kila siku. Na mimi nadhani ni kwamba watu wengi ni wanakuwa wanafanya hivyo kwa kuwa wanakuwa na uoga wa maisha. Watu wengi wanapenda shortcut. Lakini ukitaka kuangalia mtu ambaye anamtoa kafara ndugu yake, either mama au mtu yoyote, wacheki maisha yao, they are not happy. Yaani wanakuwa na ile guilt inside of them. Yaani kama unajua kabisa na damu kwenye mikono yangu, hata pesa zao zenyewe utumiaji, unakuwa unaweza kukuta mtu ana pesa lakini kavaa hovyo yani. Hawaenjoy hela zao, hawana amani. Ukifika usiku ndo tafrani, mtu anawaza sasa si ile zimu litanifuata Mungu wangu, mara akilala anapiga makelele, Mtu anakuwa na amani, chumba mtu analala tanda kubwa, lakini unakuta humo ndani nyumbani kwake hataki kurudi, anashinda baa. Maisha yote ya nini?
Yeah.
Masharti yanakuwa na mshinda wakati mwingine.
Kwa sababu ni hela. Mimi nakumbuka zamani tulikuwa na msichana wetu wa kazi, dada ambaye ni tulikaa naye miaka mingi, alikuwa kama ndugu ndugu, kwa sababu alikuja mimi mdogo mpaka nimekuwa mtu mzima, yani mpaka nimepata kazi.
Mm.
Sawa, alikuwa na ndugu yake, babake mdogo. Unaona? Sasa wakawa wamesafiri, babake mdogo alikuwa na biashara, wakawa wamesafiri na mke wake na mtoto mdogo, alafu mke wake akawa wakati wanarudi walikuwa kwenye gari wakapata wote ajali. Unaona, mke na mtoto akafa, kabaki yeye.
Mm.
Unaona, na baada ya hapo biashara ikaanza kuwa nzuri sana. Kwa hiyo watu wakawa wameanza maneno, lakini wakaanza wameanza maneno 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 maneno, kwa sababu sehemu anayotokea, yani mambo hayo yapo sana.
Mm. Eh. Mm.
Walikuwa wanaongea kwamba sehemu anayotokea mambo hayo yako sana. Kwa hiyo hiyo ndo mimi ilikuwa experience yangu ya kwanza kusikia hayo mambo kwamba ni hivyo, huyu mtu sijui ameua mke na mtoto wake mdogo kwa sababu alikuwa anataka mafanikio.
Mm.
Na kweli baada ya hapo biashara kweli alifanikiwa.
Ulichangamka.
Inawezekana kwamba ni yeye
Kunachangamka anashinda baa. Maisha yote ya nini?
Yeah.
Masharti yanakuwa na mshinda wakati mwingine.
Kwa sababu ni hela. Mimi nakumbuka zamani tulikuwa na msichana wetu wa kazi, dada ambaye ni tulikaa naye miaka mingi, alikuwa kama ndugu ndugu, kwa sababu alikuja mimi mdogo mpaka nimekuwa mtu mzima, yani mpaka nimepata kazi.
Mm.
Sawa, alikuwa na ndugu yake, babake mdogo. Unaona? Sasa wakawa wamesafiri, babake mdogo alikuwa na biashara, wakawa wamesafiri na mke wake na mtoto mdogo, alafu mke wake akawa wakati wanarudi walikuwa kwenye gari wakapata wote ajali. Unaona, mke na mtoto akafa, kabaki yeye.
Mm.
Unaona, na baada ya hapo biashara ikaanza kuwa nzuri sana. Kwa hiyo watu wakawa wameanza maneno, lakini wakaanza wameanza maneno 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 maneno, kwa sababu sehemu anayotokea, yani mambo hayo yapo sana.
Mm. Eh. Mm.
Walikuwa wanaongea kwamba sehemu anayotokea mambo hayo yako sana. Kwa hiyo hiyo ndo mimi ilikuwa experience yangu ya kwanza kusikia hayo mambo kwamba ni hivyo, huyu mtu sijui ameua mke na mtoto wake mdogo kwa sababu alikuwa anataka mafanikio.
Mm.
Na kweli baada ya hapo biashara kweli alifanikiwa.
Ulichangamka.
Inawezekana kwamba ni yeye alikuwa anaweka bidii kwenye
Kunachangamka.
Mm.
biashara yake, labda alikuwa na mipango yake, lakini watu ndo waka connect the dots kwamba unaona huyu mtu yafanya hivi ili iwe hivi.
Mm. Mm. Tamtoa kafara mkewe.
Umeona eh? Umeona eh? So mimi that was my experience kusikia, nilikuwa hata sijui kuhusiana na hivyo vitu. I didn't even believe them. I'm like, hey, okay, this is too much. Lakini kusema wakaniambia kwamba oh, ndo watu wanavyofanya, wafanya biashara huko ndo wanavyofanya, kote huko watu wanarogana tu kwa sababu ya biashara, watu wanawekana sijui wanatoana sijui kafara, watu wanafanya nini? Yaani kitu ambacho mimi sina imani hizo.
Mm.
Unaelewa? Kwa sababu sijalelewa hivyo. Lakini watu wanaongea nani barabarani huko kwenye mitaa kwa so
Watu wanaongea sana, watu wanaongea sana na mambo haya pia yapo katika jamii, yapo katika jamii.
Yeah, watu wanasema sana. Na pia mkitaka kuangalia watu ambao wanakuwa wanapata hizi hela kwa kutoa kafara au nini, soon wanapoanguka tu wao wenyewe wanavyokufa, ukitaka kujua hizi hela ni hazina faida, zimelaaniwa, kila kitu kinapotea.
Mm. Mm.
Yaani mnashangaa tu mtu majumba yaeleke alienda wapi, magari yalienda wapi, au wengine ndo laana ambao ni mtu unakuta ameachiwa anaishia kuwa chizi, mtu anachanganyikiwa, yani ni kitu
Kwanza mtu mwingine anakuwa furahi pia maisha. Kwanza masharti yao, mwingine anaambiwa usilale kwenye kitanda.
kwenye jeneza.
Kuna mzee mmoja mimi nilisikia story yake, atakiwa alale chini siku zote. Hatakiwi kulala kwenye kitanda.
Bwana, tusome comments za watu. Jini Twala anasema binafsi siwezi, ingawa wapo wanaofanya hivyo, lakini wakumbuke kuwa kwa Mungu watalizwa na wataadhibiwa vikali. Lakini Beauty na anasema kwa kweli hapana, siwezi kabisa, ndugu yangu kwanza nitakuwa nakosa amani. Mganga Datu anasema kwa mimi sitoweza, ni bora nihangaike vyovyote vile, maana pesa zenyewe zinakuwa za haramu, pia utakuwa hauna uhuru wa kuzitumia vizuri. Lakini Princess Jenora anasema jamani, jamani, mimi hapana, mie siwezi. Sote binadamu tuna haki wote ya kuishi na haimpendezi Mungu. Aka Epifani anasema du, kwa upande wangu siwezi hata kwa dawa, mimi sina imani potofu, namwamini Mungu tu. Lakini Auleli Makombe anasema ni ngumu sana kwangu mimi kumtoa ndugu yangu kafara. Sasa maoni yako
Na pia wajue boke, pua zetu zote zinaangalia chini.
Chini.
Kwa hiyo unapomtanguliza mwenzio mbele yake kwa kumtoa kafara upate utajiri, wewe mwenyewe pia utaenda huko huko. Sasa shughuli yake ndio utakutana naye.
Kwa hiyo subiri kwanza, so pua imeangalia chini kwa sababu tunaenda chini.
Pamoja umauti.
Wote tutaenda huko huko.
Kwa mfano sasa, kwa mfano mwanne, mimi mtu ambaye hajazaa maziwa yanakuwa yanaangalia hivi, afu akizaa maziwa yanaenda hivi chini, na maana hiyo vipi?
Ndio safari hiyo.
Yetu kwa leo ndo kama hapo. Imeonyesha maoni yako kupitia Instagram, kupitia facebook.com/eatv.tv. Asante sana kwa kutuangalia kupitia EATV na kupitia Facebook. Tunaenda break, lakini Mtukati inafuata next.